Bado tunaendelea na huu ujumbe kuhusu kuvunja madhabahu. Picha nitakayoweka hapa, hiyo ndiyo silaha ya kuvunja madhabahu. Hii silaha utakaona nimeiweka hapa, kwa muonekano utasema tu ni picha tu. Hiyo ndiyo kuvunja maagano na kumfuata Yesu na kumfuata Mungu. Wewe ni Mungu ambaye haupungukiwi na chochote. Wewe ni Mungu ambaye ulinena na sisi. Angalia wakati Musa aliposengenywa na ndugu zake Miriam na Aaron. Maandiko yanasema ya kwamba alipika Miriam kwa ukoma. Wakati waliuliza tu, ni Musa tu anafaa kuwa anaongea na Mungu, kwani hata sisi hatuwezi ongea na yeye? Maandiko yanasema ya kwamba Mungu aliitisha mkutano na akaambia Musa, teremka katika hema la mkutano ukiwa na Miriam na Aaron. Nataka kuzungumza na nyinyi. Na maandiko yanasema ya kwamba wakati alishuka na wingu la moto, aliita Miriam na akaita Aaron na akawauliza, kwa nini mnasengenya mtumishi wangu ninayeongea naye ana kwa ana? Nyinyi mungekuwa manabii, nyinyi mungekuwa manabii, ningekuwa nimewajulisha ama nimejidhihirisha kwenu kwa njia ya ndoto ama maono. Angalia Ayubu 33 mstari wa 15 na 16. Maandiko yanasema ya kwamba Ayubu akasema, wakati Mungu anazungumza na wewe, anakuzungumza wakati katika ile usingizi mzito. Na Mungu hawezi akakutokea ukiwa ndani ya moyo wako kuna madhabahu ya shetani. Na ndipo inafika wakati unaona watoto hawakusikii kwa sababu wanafuatwa na yale madhabahu. Unakuta mtoto ambaye umezaa na ukamlea ako na uwezo wa kukutusi kwa sababu kuna madhabahu inamfuata. Unakuta watoto wako wako kwa boma hawaolewi, hawaoi, ni kwa sababu kuna madhabahu iko mahali hapo hujafunja. Unakuta ya kwamba unapata mshahara mkubwa, lakini hiyo pesa hujui zinaenda wapi. Sina meso na yale madhabahu ambayo hujafunja. Inafunjwa na hii agano. Hili ni agano lake Mungu. Hii agano iliko na uwezo wakati Musa alitumwa katika nchi ya Misri. Maandiko yanasema ya kwamba hata Mungu mwenyewe ndio alikuwa anafanya Farao anakuwa na ule moyo mgumu. Farao akaita wakanga na Wakaldayo wakuje mbele za Musa. Wakakuja wakaweka nyoka zao chini. Mungu alipoinua hii agano, maandiko yanasema ya kwamba ilimeza zile nyoka zote za wakanga. Lakini Biblia ituonyesha ya kwamba ni wapi ilitapika, kwa sababu iko na uwezo. Hili agano hii peke yake ndio ilitengenezea wana wa Israeli njia katika bahari ya Shamu, wakapita kama nchi kavu. Hii agano iko na uwezo wa kukutengenezea maisha yako ukapita bila kung'ang'ana. Kwa sababu saa hii shetani ametuweka hiyo sauti ndani ya maisha yetu. Kila wakati ukiuliza mtu unaendeleaje, anakwambia nang'ang'ana tu. Watu wa Mungu hawang'ang'ani. Wale ambao wanang'ang'ana ni wale ambao wako na ile madhabahu inawafuta chini. Angalia wana wa Israeli wakiwa njiani wakielekea jangwani. Maandiko yanasema ya kwamba Wafilisti waliwatesa na Mungu hakusahau. Hata ingawa walipika pale, walikuwa pale jangwani, hata kama walipika katika nchi ya ahadi, Mungu alimtokea Samueli akamwambia, mwambie Saulo na mtuma katika nchi ya Wafilisti aenda wamalize wote na ng'ombe zao zote, kwa sababu ni Mungu alipizaye kisasi. Hivyo ndio tuliona katika kitabu cha Naomi 1.
Lakini tumegeuka sisi ndio tunajilipisia kisasi. Ulinifanyia hivi na mimi nitakuonyesha. Utajua mimi ni nani. Wewe ni nani mbele ya watu wa Mungu? Wewe ni nani mbele za watu wa Mungu? Wewe ni nani? Maandiko yanasema ya kwamba Saulo alikuwa amechaguliwa na Mungu. Akaenenda pale katika ile nchi ya Wafilisti, akaenda akaangamiza vitu, lakini wasichana wazuri, ng'ombe zile zilikuwa nono, hakuangamiza. Akaulizwa na Mungu akatokea Samuel akamuonyesha, angalia mwenye ulituma. Samuel akaanza safari kuelekea kwenye Saulo wako. Wakakutana, akamuuliza, umefanya ile kazi Mungu alikutuma? Nilifanya yote. Samuel akamuuliza, sio mimi nasikia mlio wa ng'ombe? Sio mimi nasikia vicheko za wasichana? Ndio akasema, kweli mimi sikuangamiza wote. Samuel akamwambia, tuenende pamoja nawe, kwa sababu Mungu amekunyang'anya sasa ufalme, anaenda kupatia jirani yako aliye mwema sana. Maandiko yanatuambia ya kwamba Saulo aliteseka. Saulo alijaribu kukimbishana ana ule Mungu ambaye amechakua, ambaye ni Daudi. Na huyo tu mwenye alimtakasa anaitwa Samueli. Huyo Samueli ndio alitumwa katika nyumba ya Yese kwenda kumtakasa, kumwakilia mafuta Daudi. Yale ambaye ni madhabahu ya mpendezi Mwenyezi Mungu, wacha tukayaondoe. Chenye ambaye kinampendeza Mungu kinene bila uoga. Usitake kujua mwanadamu atasema nini. Wacha tukaokoe maisha yetu, tukaokoe maisha ya watoto wetu, kuondoa madhabahu ya shetani ndani ya maisha yetu, kwa sababu wewe ni Mungu. Mungu ananena kila wakati, ako na uwezo, ako na uwezo kupitia ile agano. Wana wa Israeli sasa walipofika pale jangwani, maandiko yanasema ya kwamba Mungu aliangalia akaona wameanza kumwazi, wanaanza kunena vile wanataka. Angalia, hata ingawa Mungu aliwalisha chakula cha malaika, asubuhi alikuwa anawapatia nyama ama anawapatia mana, jioni anawapatia mana ama anawapea nyama. Kupika saa 4 Mungu akaona hawa watu wangu wanahitaji kukula, akatengeneza mkate kupitia umande wa asubuhi. Mi kwa maono yangu naonanga wana wa Israeli ndio walikula pizza ya kwanza, kwa sababu ni umande umechanganyikana na nyasi. Wewe unahangaika, ulivunja madhabahu ya shetani, unahangaishwa na nini? Ukajenga madhabahu ya Mungu ndani yako, ukajenga madhabahu ya Mungu ndani ya nyumba yako, ndani ya watoto wako. Ni nini ambaye inakutisha? Na Mungu anasema niite wakati uko na shida. Aliambia Yeremia 33 mstari wa 3, niite na mimi nitakuitikia na nitakuonyesha mambo makubwa ambayo hata we mwenyewe hujapata kuyaona. Tuvunje madhabahu na tujenge madhabahu ndani ya maisha yetu, madhabahu inayompendeza Mwenyezi Mungu. Hata kama watu wa dunia wataona wewe ni mjinga, usiangalie. Angalia Mungu aliyekuumba. Mungu anakulalishanga na anakuamsha, ako na uwezo wa kukutendea makubwa katika jina la Yesu Kristo. Jehova, wewe ni muweza, unatendea watu wako. Wewe ni Mungu ambaye ukasiriki kwa haraka. Enda mbele za Mungu, mwambie Mungu, sielewi, naomba unifundishe. Hakika Mungu atakufundisha kwa sababu yuko na uwezo. Tuma Roho Mtakatifu ndani yangu anifundishe Mungu, nitumie malaika wa kuniongoza, nitumie malaika wa kunifunza, atakufunza. Na ndiposa naona ukiwa madhabahu ya shetani umepomoa ndani yako na ukajenga madhabahu ya Mwenyezi Mungu ndani yako, wakati umenena ukanena vibaya, haupatangi amani, unasikia roho yako imechafuka kwa sababu kuna mahali umenena kinyume na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Hapo unaanza kutubu, unaanza kuambia Mungu, naomba unisamee hili jambo. Hapo sasa unaanza kupata amani. Hapo ndio unajuanga kweli mimi natembea na huyo Mungu.
Tuvunje madhabahu, tuvunje madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Tuvunje madhabahu ya shetani, tuvunje madhabahu ya ukoo kupitia ile agano. Maandiko yanasema ya kwamba wakati walikuwa pale jangwani, sasa wana wa Israeli wameanza kuona wanajisikia. Wakaanza kumtetesa Musa wakimwambia hata angalau ungetuacha huko katika Misri kwenye tulikuwa tunakula malenge, tunakula kila kitu, hata kama tulikuwa tunafanya kazi ngumu. Ndiposa unaona Mungu Musa akakasirika akavunja zile amri 10. Walikuwa hawana maji, akawa wanatetesa Musa. Musa akaenda akaambiwa na Mungu, chukua hii pimbo, unaona hapa, enda ukonge huyo mwamba mara moja, watu wakunywe maji. Na kwa sababu ya hasira akaenda akakonga mara tatu. Unaona watu, binadamu, watu uliowakomboa katika shida wanaweza kukufanya usione ufalme wa mbinguni. Unaona watu tu wana wa Israeli ambaye Musa alijitolea tu kwenda kuwatoa katika mateso, walifanya hakuona nchi ya Kanani. Kwa sababu Mungu wetu si Mungu kama miungu mingine. Wacha uitwe Mungu, wacha tutende katili ya mapenzi yako. Wakati Mungu aliangalia akaona watu wananiasi, hao watu wanafanya kinyume na mimi, akaachilia nyoka. Maandiko yanasema ya kwamba kwa ukoo wa Dan, kwa ukoo wa Dan tutakuja kujifunza kuhusu uzito wa majina ama shida ya majina. Dan, kwa ukoo wa Dan akaachilia nyoka wenye sumu mkali sana. Maandiko yanasema ya kwamba wale ambao waliumwa wakifa, ndiposa wana wa Israeli wakamwendea Musa, wakamwambia Musa, tunakuomba umpembeleze Mwenyezi Mungu, tunakusihi uongee na huyo Mungu umpembeleze atuondolee nyoka hawa. Maandiko yananiambia ya kwamba Mungu akaambia Musa, siwaondoi, ile kitu utafanya ni enda utengeneze nyoka ya shaba na uitundike katika mlima. Yeyote ambaye atakaumwa nao nyoka, anapotazama ule nyoka wa shaba anapokea uponyaji. Na yeyote atakaye kaidi na kuwa mwenye shingo ngumu atakufa. Haya yote Musa alifanya. Na ndiposa ukaona Mungu akakuja akatutengenezea nyoka ya shaba kwa msalaba wa Golgotha ambaye ni Yesu Kristo. Wakati unanyanyasika kwa sababu ile madhabahu ulifunja, ukitazama ule msalaba unapokea uponyaji. Hao watoto Mungu uliyenipa, ulinipa watoto ambaye wanapendeza. Na kuomba Mungu asiwe wanapendeza mbele ya watu tu, mbali wao wanapendeza mpaka ndani yako. Inua watu wako kwa njia ya dhabihu, kwa njia ya sadaka, umwangalie, waangalie msalaba, naye Mungu atakutuonekania na atatutendea. Lakini tukianza kuwa ni watu tunakaa nje ya neno, hatutaki, tunajipika vifua, tuko na kiburi, hatutaweza. Maisha yetu itakuwa mbaya. Maisha yetu itakuwa mbaya. Na Mungu ananena nasi kupitia ndani ya neno. Na ndiposa hapa unaona anasema ya kwamba yaonekana kuchelewa, lakini yamo mlangoni. Tukubali kuvunjika ndani ya Mungu. Tukubali kuvunja madhabahu ya familia, familia ya ukoo, familia ya kichawi. Hata wakikuroka na umevunja hiyo madhabahu, hawakuwezi. Angalia Saulo aliteseka. Maandiko yanasema mpaka akaenda akatafuta wakanga na warozi waende wakamuitie Samueli katika kaburi lake aweze kuamka ampembelezee Mungu. Na Saulo akaamka, kuna uwezo. Akaamka akiwa ndani ya kanzu ya white. Akamuuliza Saulo, kama Mungu amekukataa, hata ukiniamsha katika wafu nitakusaidia na nini? Kama Mungu amekwambia vunja madhabahu, dada yangu, ndugu yangu, ya familia, amekwambia angalia msalaba uweze kukuokoa. Wakati uko katika mateso na hutaki macho yako kuangalia msalaba, atakusaidia na nini? Unaangamia tu. Tusikubali watoto wetu waangamie ni kwa sababu ya sisi kukosa hekima.
Ni kwa sababu sisi wamama kutokusimama na nyumba zetu vyema. Ni maandiko inasema ya kwamba mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake kwa mikono yake, lakini ule mpumbavu huwa anaibomoa kwa mikono yake. Mungu wa mbinguni tuone huruma. Mungu wa mbinguni tuone huruma na ututendee kadiri ya mapenzi yako, ewe mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu, asante kwa kuniokoa. Asante kwa sababu ya kunipa maarifa ya kuvunja madhabahu ya kishetani katika familia yetu na kuweka madhabahu yako Mwenyezi Mungu. Mungu wa mbinguni, siti kunipa maarifa, siti kunifundisha katika neno, siti kutembea na mimi kwa sababu ya ni Jehova. Maandiko yanasema ya kwamba katika Waibrania 12 mstari wa 17, tutarudisha ripoti mbele zako za utumishi wako wetu ule ambaye tulifanya ndani yako. Mungu, nitarudisha kwamba nilielezea watu wako wavunje madhabahu ndiposa watoke katika manyanyasiko, wawache kukuita, wanasikia uitiki. Ni kwa sababu kuna kisuizi. Ondoa hii kisuizi Mungu, wapatie uwezo na mamlaka wa kuondoa hii kisuizi, ndiposa Jehova watembee katika inji tambalali, inji yenye amani, inji yenye matunda, inji yenye maji matulivu, kwa sababu wewe ni Mungu. Wewe ndio unasema ya kwamba utatuinua tunapokuita, utatuitikia tunapokukuita. E Mungu wa mbinguni, ninakuamini Mungu wa Israeli, ukaweze kututendea na ukaweze kutuinua. Tutaendelea na ujumbe kupitia neno lako. Tutaendelea na hii ujumbe ya ile agano, Jehova Mungu wa mbinguni, kwa sababu uko na uwezo. Tutaendelea na kujifunza, kufundishana sisi mwingine kwa mwingine, kwa sababu wewe ni Jehova. Jina lako litukuzwe na jina lako liinuliwe kila wakati na kila saa. Yeyote angetaka kuvunja madhabahu, yeyote angetaka kuvunja mienendo yake ilikuwa mibaya, aanze upya na huyo Mwenyezi Mungu anaweza kunipikia. Kuna namba tutaweka hapo, unaweza kunitafuta inbox, nitaweza kusaidiana na wewe, kwa sababu huyo Mungu ni Mungu. Kabla sijafunja madhabahu, ningekupatia ushuhuda wa familia yangu, ungelia dada yangu. Mungu ache yetu Mungu, kwa sababu ni mtakatifu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen and amen. Amen.